Hey, besti, cheza. Pentagon, umefanya nini hapo kwa dirisha?
Ah, yes, ah, mwanaume.
Bado unachungulia hapo na watu wenzako wameamka kwenda kutafuta.
Eh, oh, umeonako hii kweli?
Au unataka ufanye kazi ya wanawake kubaki kwa dirisha hapa tukichungulia?
Ah, wewe kuja uone, unajua unadhani ni kitu kingine, angalia kitu kingine.
Ni nini unaangalia?
Kuja uone. Ona, wako wanapita. Ah, ona, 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 ona. Unaona huko? Unaona huyo jamaa? Ah, sasa bana utaanzaje tu maisha hiyo, unaanzaje hivyo bana?
Hiyo couple jamani.
Eh?
Watu
Sasa surely we mwenyewe ni tangi. Alafu unakuja unaangalia demu tangi pia.
Na hii itaweza aje by the way?
Ai, eh? Sasa hawa ukiimagine tu sasa wanakaa aje?
Ndio mnono, chali mnono. Hiyo sijaiona by the way. Juu naonanga mtu akiwa mwembamba analeta mnono, akiwa mnono analeta mwembamba. Mbona?
Si ndio hiyo? Hata Mungu mwenyewe alipanga, hata first couple Mungu akiumba akuumba ati wewe mnono na mnono, hapana.
Mm.
Mna rhyme like ukiwa wewe ni dem mnono unaangalia boy mwembamba, alafu ukiwa boy mnono, yani vice versa, mnono angalia mwembamba.
Mhm. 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 Lakini Pentagon, hapo umedanganya. Wakati Mungu aliumba ulikuwa ukiona Adam na Eve walikuwa aje kwanza?
Si tunasomanga kwa Biblia, hao watu wako wanatoshana.
Ah, lakini ai, ulijua aje?
Bibi ya Adamu alikuwa mdogo, hivyo alikuwa mdogo, alikuwa mtu mkubwa.
Ah, nani alikuwa mwembamba?
Adamu alikuwa mrefu na alikuwa strong.
Mhm.
Halafu bibi yake alikuwa ka size 8, ka size 8 kama wewe hivi sasa.
Ah.
Hivyo basi ndo alikuwa na rhyme.
Hapo siamini.
So ulikuwa unaona wakisimama like hivyo anafikia Adamu kwa mabega hivi.
Mhm, lakini size unono hivi wembamba si walikuwa wanatoshana?
Kumaanisha Adamu alikuwa hawakuwa wanatoshana, nani alikuwa mnono?
Ah. Ah, hapo umenipanga.
Adamu alikuwa strong.
Hapo Pentagon umenipanga.
Kitu chenye hivyo alikuwa anashindia Adam ni hips.
Mm.
Hivyo alikuwa na hips.
Ah.
Achana siku hizi, achana zenye tunaonanga hizi za siku hizi, hapana. Zile natural.
Are you sure wenye tunaonanga hizi video au ndo alicreatiwa wa kwanza ama kuna kakitu hapo?
Ah, siku hizi. Ah, siku hizi mademu wana fake.
Mm. Ai.
Unakuta tu mtu amekuwa 1GB jana, anapotea wiki moja anarudi.
Mhm. Mm.
He he, amebeba, amebeba. Hasa watu wenye wamujui wanakimbilia hapo wakiuza maploti, wakichukua maloni, wakifanya nini eh.
Eh. Mhm. Tunavaa hizo bandika hips bandika, kuna hizi side pocket.
Mhm.
Ukishavaa hivi unakuwa na hips zinanona hivi. Sasa mvulana akiona guy anakufuata mbio hivi anadhani like hey, umebeba.
Ehe. Sasa uvae ile fake ya kuvaa, alafu mkuje mfike sasa wakati wa kiama, inakuwa aje?
Mm. Mhm. Mhm. Ah, si unajua sasa hiyo itabidi umecheza kama demu like unapeleka tu boy hivi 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 hivi, then at last long last unapata unamwambia ah, hiyo iwezi ndasikuje kujua.
Ah, hapana. Aha. Ah, hapana. Appetite itaisha. Hawezi, mwanaume hawezi. Unajua mwanaume akivutiwa na hii, alafu akuja hapa tena inakuwa hivi.
Mm. Mhm.
Ah, ah, kila kitu inabadilika.
Mm. Ah, ah, si unajua venye tunaweza cheza mademu anaweza cheza tu kiwao hivyo.
Aha.
Alafu kanaingia hivyo chini na inapotea.
Aha.
Mm.
Hata wewe baby.
By the way, Pentagon.
Yes.
Ah, nilikuwa na kuna kitu nitaka kukuambia.
Yes, mwanaume.
Mhm.
Nini hiyo?
Unaona like next week kuna chama.
Mhm.
So nilikuwa nataka
Aha. Yenye ulikuwa unasema ati oh, next weekend kumbe ni kwako.
next weekend wanakuja huko.
Oh. So uko fiti. Sasa hapo unaona tutakulako nyama hiyo siku.
Ah, ah, unaona mi kitu nataka Pentagon hapa tuko biashara sasa.
Yes. Yes, yes. Aha.
Mi nataka like unisort pesa kidogo zenye nimalizie like zenye nitawahost nayo kuwapikia.
Aha. Aha.
Si unajua lazima wakule kachai, wafanye nini.
Si ndio, si ndio.
Si unaelewa hiyo maneno ya wanawake.
So unaona, so unakujanga hapa na mamandazi.
Eh, si unaelewa hiyo maneno ya wanawake.
Eh, kabisa.
So after hivyo nataka ni prepare ka kitu special kwao.
Aha.
Alafu hizo pesa nataka unipatie.
Aha.
Alafu zenye watanimwagia kuna business nataka kwenda kuongeza stock ya mtumba hivi nilete bei lingine.
Hmm. Eh.
Mm.
Aje tena ati wakikumwagia mgando wakimaliza chama wakikuja wakumwagie we uende nini beli za mtumba.
Mm. Si ndio, nataka kuongeza stock yangu ya biashara.
Aje aje tena.
Sasa aje, sinafaa ni improve hiyo stock ya biashara isonge.
Ha? Eh. Wewe unajua hii story yote niliambia madhe na akasema ukikumwagia mganda lazima nimuulize kwanza.
Umuulize ndo nini ifanyike?
Sasa wamekupea pesa za mganda.
Mm.
Alafu ati unaenda kupanua biashara.
Si ndio, kwani
Eh. Sijauliza madhe kuhusu nini hiyo wewe kupanua biashara. Unajuaje kama atakubali?
sasa we tunaishi na nani hapa ndani Pentagon?
Ah, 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 ah.
Tunaishi na nani?
Ah, hapana, hapana, hapana.
Tunaishi na nani? Nijibu hiyo swali.
Mwanama, hiyo lazima tu unajua tu vizuri. Kabla tufanye kitu lazima niulize madhe kwanza. Alafu unataka ukuje wakikupea pesa, si unaishi na mimi?
Mi naishi na nani? Naishi na nani hapa? Nani alinioa?
Si ni mimi?
Na mbona kila kitu tu ni madhe madhe madhe?
Ah,
Lazima uulize madhe yako ndo.
lazima tu madhe ajue hii maneno. Hakuna vile utafanya kitu kama sijauliza madhe.
Mungu wangu, sijui kwa nini niliolewa na mama's boy.
Unasikia mwanama?
Sikujua.
Lazima tu ni confirm kwa madhe ndio uende hizo na usifanye makosa utumanishe kabla sijauliza.
Sasa kila kitu madhe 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 madhe. Kila kitu madhe madhe madhe.
Tafadhali, sitaki tukosane. Eh, wewe
Sasa wewe, venye ulijua kila kitu ni mamako, si ungeenda wewe mamako basi.
wewe na unaongea vibaya, unajua tutakosana.
Ah, mi sijui mbona nilikuja kwa hii ndoa by the way.
Hizo pesa si mimi hata wanakupea ukienda nini? Chama zako si wanakupea pesa.
Si nikulilipia, lakini mi nimesha nikimwagiwa nataka nianzishe nini yangu.
Mimi ndo wanakupea ukienda kutoa kwa chama.
Na sasa nikiimprove
Alafu wakikupea, alafu unataka tuende biashara. Ungoje kwanza.
si naenda kwa biashara.
Hizo pesa hazikwangi zako.
Ningoje nini? Ah, zangu aje na mimi ndo nimemwagiwa. Kwani wewe ndo uko kwa chama? Si nilikwambia nikuongeze kwa chama ukakataa.
Tusikizane hivyo. Hii ndoa itavunjika hiyo siku kama utakuja ati unaenda kwa biashara.
Ah, mi hadi sijui hata ivunjike basi.
Wakikumwagia chama, nikirudi jioni lazima tuongee kwanza.
Ah.